Yes, bana, karibu sana mwana michezo katika michezo hapa tuweze kujuzana kimichezo. Asante sana kwa ambaye umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza hapo subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Bwana, masuala yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na winga mpya aliyesajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba, Elie Mpanzu, ambaye mpaka hivi sasa amecheza michezo mitatu katika ligi kuu Tanzania bara na mchezo mmoja katika kombe la shirikisho barani Afrika bila kufunga bao wala kutoa asisti yoyote. Sasa maswali yakawa ni mengi sana kuhusiana na Elie Mpanzu kwamba je, Simba itakuwa imepigwa na Elie Mpanzu au inakuwaje kwaje? Kwa sababu amecheza dakika 189 katika ligi kuu Tanzania bara na zaidi ya dakika 70 katika kombe la shirikisho ambazo ni sana zaidi ya dakika 260 bila kuzifumania nyavu Elie Mpanzu. Sasa maswali yakawa ni mengi sana. Mbona star huyo wa zamani wa AS Vita ambaye sasa hivi ametua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba alitoka kwa kishindo sana kwamba tukasema Mpanzu amekuja, Mpanzu amekuja, watu wakawa na matarajio naye sana makubwa, lakini sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anatakiwa apewe muda kama Joshua Budo wa Mutale. Sasa Mpanzu sio kwamba ana umri mkubwa sana, ana miaka 24 tu. Kwa hiyo atashuka dimbani tena Januari 12 mwaka huu huko nchini Angola katika mchezo muhimu wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho dhidi ya FC Bravos Macos. Kwa hiyo tunategemea anaweza akafunga. Sasa baada ya kocha wa zamani wa Young Africans na AS Vita DR Congo ambaye aliwahi kuifundisha Yanga, amesema kuhusiana kuifundisha Yanga, lakini pia amewahi kumfundisha Elie Mpanzu. Amesema kwamba Simba wanatakiwa wambadilishe jinsi ambavyo wanamtumia Elie Mpanzu. Kocha huyu wa zamani wa Yanga alizungumza kupitia Mwana Sport, ambapo kocha huyo Laurin Shungu aliyasema hayo alipozungumza na Mwana Sport kutoka DR Congo, ambapo alieleza namna Simba ilivyo landa dumu kumsajili Mpanzu ambaye jana Jumapili alikuwa sehemu ambayo sasa ndio wiki iliyopita kikosi cha dhidi ya Six Action. So akazungumzia akasema kama Simba wanataka kucheza, Elie Mpanzu anataka kucheza vizuri, basi wambadilishe sehemu hiyo ambayo anaicheza. Ushanifahamu bana. Sasa alisema huyo kocha kwamba wambadilishe, lakini kocha wa Simba Fadlu Davids alisema kwamba anataka kuona ubora wa haraka wa Mpanzu na simchezeshe pembeni. Yani huyu kocha huyu wa AS Vita alisema kwamba kama kocha wa Simba anataka kuona ubora wa haraka wa Mpanzu asimchezeshe pembeni, lakini akimweka kama namba 10 hapo ataona ubora wake wa haraka kwa kuwa ni hatari anapokuwa karibu na uso wa lango. Kwa hiyo Mpanzu katika nafasi aliyocheza kwa sasa yupo pamoja na Kibu Dennis, Edwin Balua, Ladack Chasambi na Joshua Budo wa Mutale. Lakini kama akitumika namba 10 atakuwa na kibarua mbele ya Jean Charles Ahoua Wesoweso ambaye amekuwa na rekodi ya kucheza katika kikosi cha Fadlu. Sasa ndo maswali yakawa ni mengi sana. Mbona kocha Fadlu anamchezesha kama winga Elie Mpanzu? Kwa nini asimpeleke kama hivi au kwa nini asifuate mbinu ambazo amezungumza huyu kocha? Kwa hiyo Elie Mpanzu ana kibarua kizito, mara tunasikia maneno mtaani kwamba wana Simba wamepigwa pale kwa Mpanzu, mara sijui nini. Stories zimekuwa nyingi sana kuhusiana na Elie Mpanzu. Vipi kwa upande wako unaonaje? Mpanzu apewe muda au inakuwaje? Mbona Jean Charles Ahoua alivyokuja amestick moja kwa moja, hatujampa muda. Unaonaje hiyo?